Ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there?
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen sasa hivi yupo taabani baada ya yale matamshi ambayo aliyazungumza kuhusiana na ili swala la usalama hapa nchini Kenya, vile ambavyo goons wanaendelea ku take over, goons wanaendelea kuwa tishio kwa viongozi wa opposition, goons wanaendelea kuvuruga mikutano ya viongozi wa the United Opposition. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike video na pia muweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi, na pia mtazamaji wangu uweze kunielezea unanitazama siku ya leo ukiwa wapi. Je, umeweza kufika kanisani? Uko hapa nchini Kenya? Uko nchi za nje? Umefika kazini ama umeamua tu kupumzika manyumbani mwako Jumapili ya leo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na sasa watazamaji wangu, kuna ili swala la usalama ambalo linazidi kuzorota hapa nchini Kenya, na kwa kweli matamshi ya Kipchumba Murkomen kuhusiana na mambo ya usalama hapa nchini Kenya yameanza kuleta maswali mengi kuhusiana na utendakazi wa huyu waziri. Kweli ni waziri ambaye anafaa kuwa kwenye hii docket ya usalama hapa nchini Kenya, kwa sababu matamshi yake ni kama yanasema ya kwamba kila mtu sasa ajilinde yeye mwenyewe. Ukisikia ile njia iko na goons, wewe usipite hiyo njia. Ukisikia kwamba kwenye mkutano ambao unaenda kutakuwa na goons, wewe usidhubutu kuenda huko. In short, anasema ya kwamba wewe mwenyewe sasa ndio ujue vile ambavyo utafanya. Ni kama serikali it's not responsible for protection of life and property of any Kenyan. Kwa sababu kwa nini? Niambie mtazamaji wangu, waziri mzima anasimama na kusema ya kwamba kama viongozi wa Linda Mwananchi walijua ya kwamba kule upande wa Homa Bay County kulikuwa na goons ambao wangekuja kuwavamia, mbona hawakukatiza huo mkutano wao? The solution was not kukatiza mkutano. The only solution was ni security team ihakikisha kwamba hao goons wameweza kukamatwa, wamefikishwa mbele ya sheria. Hiyo ndio kazi ya polisi. Lakini sasa tukianza kuwakwepa hawa goons, this means tumewapatia nguvu, tumewapatia chance waendelee kumultiply, waendelee kutake over, kwa sababu wanaona serikali imewa neglect, serikali haina kazi na wao. Wale ambao wanaona watavamiwa na goons, ni jukumu lao kujilinda wao wenyewe. Usipitie mahali ambapo kuna goons, usiende kwenye mikutano ambako kuna goons. Ni jukumu lako wewe kiongozi, mwananchi, kujilinda kwanza, kwa sababu security inaonekana sasa hivi watazamaji wangu sio mzuri kabisa. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Waziri Kipchumba Murkomen, alafu tutaendelea. Kwanza kabisa nakumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Gachagua muoga, mtu muoga kabisa, mwenye akisikia kitu anaingia chini ya kitanda anauliza Dorcas, ni nani huyo? Ni Murkomen amefika ama? I cannot be scared by those small things. We have to move forward as a country. Our country is safe. Let me repeat our country is very safe. Mi nataka nyinyi watu wa Uasin Gishu msikie. This country is safer under this administration 4 years than ever before. In fact, when President Uhuru came to government, we had many challenges. Al-Shabaab, terrorists walichoma hapa wakatusumbua Garissa, wapi, wapi, other places. This country now is very safe. Kwanza tulipata watu wanalia all over Kerio Valley kwa sababu ya banditry. But we did not only succeeded in containing banditry, but tumefanya kitu yenye haijawahi fanywa kwa Kenya in a long time. Tumesanya bunduki yenye imepita saa hizi 2000, na mtu tulisukuma wakora mpaka mtu analeta bunduki yake mwenyewe, anatafuta pasta kumwambia nisaidie nifanye namna hii. This country is safe. You don't see the robberies that were all over. You will have a challenge here and there. There will be challenges here and there, but we are able to manage it. Those who are trying to say that this country is in a crisis because of goons are liars. There are people who are now, kuna watu wana create a scenario kwamba ni kama kuna crisis ya hii Kenya. Wanasiasa kwa Kenya are 0.0001% hawafiki 2000 out of 50 million Kenyans. But they want to make Kenya to become like it's a crisis when they don't get what they want. Kama huyu Gachagua anaongea kuhusu goons every day. Kama yeye angekuwa anatafuta kiti, angeongea mambo ya goons? Angeongea wapi?
Na hata ile branding anajaribu hapa ni kama kwamba goons ilianza na serikali ya William Ruto. 1995 kijana Wamalwa akisukumana na Raila mpaka Raila akaingia chini ya meza huko Thika. Hiyo ilikuwa goons ama sio goons? Orengo 97 hata 98, 99, 2000 nikienda university. Orengo alikuwa na goons yake ikiongozwa na mtu anaitwa Karl Marx. Walikuwa wanapigana throughout kwa town hapo Nairobi waking'ang'ana na Raila. Hapo juzi juzi mnataka kudanganya sisi kwamba hatujui. When Rais 2021 alienda kucampaign huko Kieni, si alilingwa na mawe na goons. Tulipotoka hapo nilikuja kucampaign hapa Nakuru. Wakati tulikuwa na campaign ya hapa London Ward, si tulipigwa na goons? Ya, na wakati rais alikuwa anaenda Kondele hapo akiwa vice president akiomba kura, si alipigwa na goons? Mimi nilikuwa waziri 95, mimi nilikuwa waziri 1997, nilikuwa waziri 2021, nilikuwa waziri. Si Matiang'i alikuwa hapo? Kwani Matiang'i alikuwa amefunga macho? Hii Gachagua 2024 wakati alienda Kayole na kusanya goons kwenda kuiba mbuzi ya Uhuru, hakuwa anajua goons ni mbaya? Ni saa hii ndio amejua goons ni mbaya kwa Kenya. Now he is trying to create a crisis in the country that there is a crisis of goonism. No, there is no crisis in Kenya. The crisis that is in this country is the bankruptcy of ideas of politicians who are unable to campaign, and they go and sanya goons to fight themselves, and they want to make it a national crisis. There is no national crisis. Kenya is safe and we must focus. Hii kitu ya saa yote you expect. Mimi naona watu ati, "Oh, Murkomen has not talked about goons, has not talked about goons." If this goons was a problem of common mwananchi, I could say it. Lakini these politicians, 0.0001%, they want to make us to leave the work we are doing to only talk about goons. Please stop that conversation. The IG is doing his job, PS is doing his job, I'm doing my job. Kenya is safe. For politicians, mwende muitane kwa bunge, mpigane ngumi kwa hapo, msilete kukuja kupigana na wananchi kwa sehemu hii ati ndio mcreate crisis na kusema ati Murkomen sijui IG must resign. IG alikuwa pale wakati ulikuwa unapanga ati sijui vijana yako. No, there is no crisis in Kenya. Kenya is safe. Stop hyping. Stop the hyperbole. Stop creating a crisis that is not there. It's the figment of your imagination. Kenya is safe and we will continue being safe. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo. Now sahizi they want to say ati, "Oh, we call ICC." If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because he is known to be working with the worst goons in this country. When I keep quiet, don't think that I don't know. We know. I'm just laughing at them. So stop creating a crisis. Mwende mkae chini, tafuta good politics, muombe kura, msituletee shida kama Wakenya. Ndane anane. Kimi tugul pamoja? Ni sawa si sawa? Hapo hata wale watanitisha mimi? Ah. Yaani kiabunu Embobut. Squatter nihangaike nika nini, rais akaniokoa, ameniweka mahali, nimepigana na wakora yenye wako na bunduki, ikakuja kina Gachagua. Gachagua muoga, mtu muoga kabisa, mwenye akisikia kitu anaingia chini ya kitanda, anauliza Dorcas, ni nani huyo? Ni Murkomen amefika ama ah.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, huo ni ujumbe kutoka kwa Waziri Kipchumba Murkomen mwenyewe. Ni matamshi ambayo kwa kweli yameanza kuleta maswali mengi miongoni mwa Wakenya. Mbona waziri mzima anasimama na kuzungumzia mambo ya security ilhali yeye ndio anastahili kuprovide enough security? Mahali ambapo kuna goons anahakikisha kwamba security imeweza kutumwa na kudeal na au goons. Kwa mfano hapo jana, watazamaji wangu, goons walijitokeza kule jijini Nairobi wakafunga barabara. So unataka kuniambia kwamba wale ambao walikuwa wanatumia hiyo barabara wakati waligundua kuna goons wangetoka kwenye hiyo barabara na wakatumia barabara ambayo ni tofauti? Watazamaji wangu, haya matamshi ya Kipchumba Murkomen yanaonyeshana kabisa mambo ya usalama hapa nchini Kenya sio mazuri kabisa. Licha na yeye kuendelea kusisitiza ya kwamba eti usalama umekuwa salama tangia wachukue uongozi 2022 mpaka sasa hivi, lakini Haya mambo ya goonism, watazamaji wangu, yataiharibu hii nchi ya Kenya, na hatutaki kufikia kama nchi zingine kama Haiti. Tunataka tukuwe na nchi ambayo ni ya amani. Goons should have no place in Kenya. Hatutaki haya makundi yaendelee kuterrorize, yaendelee kuharibu mali za watu, yaendelee kuvamia the United Opposition na yaendelee kuwa tishio kwa maisha ya wananchi. Ilifikia wapi, watazamaji wangu, goons wanafunga barabara na wanaanza kuitisha pesa mchana hadharani, hata hawaogopi? Alafu unasikia waziri wa usalama wa mambo ya ndani anawaonya wananchi, wewe ukisikia mahali fulani kuna goons, mbona unaenda hapo? Mbona usitumie njia ingine tofauti? Mbona usisimamishe mkutano wako kama ulisikia kuna goons ambao walikuwa wanaenda kuwavamia? Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na haya matamshi ya Waziri Kipchumba Murkomen kuhusiana na mambo ya usalama hapa nchini Kenya? Unaona kweli huyu ndio waziri ambaye anastahili kuongoza nchi ya Kenya kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027? Kwa sababu inaonekana itafikia mahali goons watakuja ku take over polling stations, goons watakuja kuingia polling station, na wewe saa hiyo Mkenya umeamka asubuhi uende ukapiga kura. Ukifika pale unapata geti imefungwa, watu wako na mishale, watu wako na mapanga, watu wako na rungu. Alafu waziri anasema ya kwamba ukisikia kuna goons mahali fulani wewe usiende. Sasa tutaenda wapi na polling station? Lazima tupige kura. Wewe mtazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, share na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kwa.